Yuko karibu kuchukua tuzo ya man of the match. Amefunga magoli mawili ya kuvutia, ametoa assist moja nzuri kweli kweli. Amekuwa na goal contribution kwenye mchezo tu wa leo 3. Kuna siku ashaweka hat-trick mwenyewe za assist mwenyewe pale Kirumba dhidi ya Pamba. Huyo ndo Allan Okello. Wako walishakimbizwa wakaanguka katikati ya msitu wa washambuliaji wa Yanga katikati ya matope. Wako ambao wameachia assist kwa Allan Okello kama Ulaya. Wako ambao wameteseka kwa magoli ya Allan Okello. Ndo star boy wa UG, star boy wa Uganda. Nadhani kila mtu alitegemea tu Coastal watapitishwa kwenye chujio ambao wamepitishwa kila mtu. Msemaji wao nilimuona msemaji wao mkubwa kama nyumba anaongea, oh sijui ikifika dakika ya 60 tujawafunga Yanga tunaondoka uwanjani. Sasa waulize leo ilikuwaje dakika ya 60 mbona hawajaondoka uwanjani? Kwa hiyo walikuwa wanamalizia mchezo. Tena mchezaji wao ana hasira kweli kweli, wanapapatuana mpaka wanataka kuwapiga wachezaji wa Yanga. Kuna mmoja Allan Okello anataka kurusha mpira, sijui katokea wapi mchezaji huko wa Coastal Union anataka kumpigia mabao. Oya, hiyo ndo Yanga ndugu yangu.
Hii ndio Yanga ambayo mlikuwa mlioni kwa kocha Pedro Gonçalves.
Na hiyo ndo Yanga ya Pepe Moalin. Hiyo ndo Yanga ya nani? Ya Pepe Moalin. Bwana, leo si unaona kabisa hamna mshabiki yoyote aliyelalamika. Mechi iliyopita unaona kabisa substitution zilifanywa, lakini bado mashabiki walisimama jukwaani kupinga substitution. Huyu ndo kocha ambaye tulikuwa tunamtaka. Yaani ni aina ya kocha ambaye Mwanengo anacheza, Shiwaboy anacheza, Yao Kouassi anacheza, Boka anacheza, Pacome anacheza, na wengine walioingia substitution anacheza. Damaro anacheza, muda huo Shehani anacheza. Yaani kocha anakupa balance na combination ya wachezaji wote. Kila mchezaji anajifeel ni sehemu ya kikosi cha Young Africans. Sio tena tumetoka kwenye ile kocha ana wachezaji tu first 11. Yaani kocha plan A ikifa ana plan B. Binafsi Moalin ni kocha ambaye namheshimu tokea amekuja Yanga kwa mara ya kwanza, tokea yuko KMC, kuna nyakati alipita Azam. Ni kocha ambaye amesha prove kwenye soka la Tanzania kwamba ni kocha wa design gani. Tunashukuru Yanga tumechukua alama tatu muhimu, tunaangalia kwenye michezo inayokuja.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani kwa upande wenu na Young Africans?
Ni dakika 90 za furaha, dakika 90 ambazo tulikuwa tumerelax. Djigui Diarra ameandika clean sheet ya ngapi hiyo? Ya 12. Allan Okello amezidi kuongeza namba zake kwenye michezo ya ligi kuu inavyozidi kuendelea. Kuna watu wamesajili wachezaji mpaka leo hawajafunga magoli, lakini unamuona Allan Okello anafunga. Nikikuuliza wewe mara ya mwisho umeliona lini goli la Enos Lwemba kwenye ligi kuu? Utaenda kugugo mpaka utachoka. Lakini huyu ni Allan Okello ambaye akikosa tu goli moja anaonekana ni mchezaji wa mechi ndogo. Waulize jamani, mchezaji wenu wa mechi kubwa Enos Lwemba lini amefunga? Wakikupa majibu lini amefunga kwenye ligi kuu. Nitafute ndugu yangu, nakuja kuchukua hela. Unakuja kuchukua hela. Allan Okello yeye anafunga na maisha yanaendelea. Sasa utapojisikia kuchambua ni wewe. Sisi ndo tunaondoka hivyo. Unbeaten ya ngapi hiyo? Bado 8 tuvunje rekodi ya unbeaten ya 49. Sasa hiyo ndo Yanga ambayo mimi naijua mimi ndugu yangu.
Wenzenu tayari kule washaharibiwa unbeaten siku ya jana.
Na Azam ilikuwa ni swala la muda tu wafungwe. Wasingefungwa na TRA wangekuja kufungwa na Yanga. Na jana wamechezeshwa sindimba chakacha. Yaani yule Chobwedo alikuwa anawafanya Azam wanachotaka. Yule Msindo ndo usiseme alikuwa karibu kutapika dagaa. Huyo ndo Chobwedo.
Naye huyo mechi mbili za mwisho ligi kuu Tanzania bara.
Sasa Chobwedo atatamba pande zake, pande zetu sisi haizi akatamba. Atatamba kwa wajinga wote na atatamba nyumbani kwao pale Shamri Abeid. Atakuja hapa KMC. Tamkataa nyie, mtasema anajitutumua.
Chobwedo
Chobwedo ni mchezaji mzuri lakini anacheza na kina nani? Sasa unacheza na Azam FC, wachezaji hata hawana pressure ya ubingwa. Unacheza na mchezaji sijui Kibabage yule anajitutumua. Lazima tu Chobwedo utamuona ni prime Messi. Chobwedo ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji daraja la Yanga.
hafai ndani ya kikosi chenu.
Sijasema sasa hafai. Ni mchezaji mzuri.
Sio daraja lenu.
Sasa Yanga tuna mawinga kama Chobwedo. Faridi anaweza kucheza kama Chobwedo. Pacome unamuonaje wewe? Ni winga huyo. Allan Okello anacheza winga unamuonaje? Sasa tukimchukua Chobwedo anakuja kucheza wapi? Chobwedo anatakiwa aende timu kama ya Simba akawasaidie. Ni mchezaji mzuri lakini sio kwa daraja la Yanga, kwa sababu Yanga tayari kuna quality kama za kina Chobwedo kibao tu. Kwa hiyo sisi tumeridhika. Coastal tumewafunga kwa kuridhika. Tunaenda zetu kujipanga. Mwambieni msemaji mwili kama jumba. Mwambieni msemaji mwili kama jumba. Mwambie sisi tunamsamehe.
Mmemsamehe.
Sisi tumemsamehe.
Bwana Kevo, watani rasmi wamehamia katika uwanja wa KMC baada ya kutoka kule JKT Isamuhyo, na kesho ni mechi yao ya kwanza watakipiga hapa. Mtani karudi.
Sio wamehamia rasmi, wanapita tu njia. Wale ni wanatangatanga tu kama wafamaji hawaishi kutapatapa.
Hapa wanakuja kucheza na utashangaa hadi wanaenda kuibukia mpaka Unguja. Yaani mpaka ligi inaisha, kwa ninavyowajua wanaweza wakahamia mpaka uwanja wa Majimaji Songea. Yaani kwa ligi inavyoendelea wako mbioni kwenda uwanja wa Majimaji Songea. Hapa KMC watacheza mchezo mmoja wa nyumbani, utashangaa wametangaza tena taarifa kwa umma wanaenda Unguja. Unguja kule watacheza michezo miwili, utaona uwanja unawakataa. Watahamia mpaka Majimaji ya Songea. Wanacheza kesho na watu ambao wako mwishoni mwa ligi. Tanzania Prison. Ukiwatoa KMC wanaofuatia Tanzania Prison. Sijui chochote kinaweza katokea, lakini watakuja hapa kucheza cheza ujinga ujinga, watapata matokeo, lakini ndio hawasaidi, ni kama goli la Chama. Wanaliposti sijui Puskas, sijui limeonekana CNN.
Mnagombania tuzo wanadai.
Tuzo ipi bwana, mtokeni bwana.
Si Puskas bwana Kevo.
Wewe unadhani wale Puskas wanaweza wakaingiza magoli ya kwenye matope? Hebu acheni ujinga nyinyi.
Kwa nini wasiingize sasa?
Haliwezi likaingia Puskas, halitaka liingie Puskas. Wala yani kuonekana CNN, hata wewe unaweza kuonekana CNN. Kama mjomba wako anafanya kazi CNN, wewe mfanya jambo lolote tu la kushtua, hata kakimbie tu mbio, utaonekana CNN. Maulidi nani yule Salim Kikeke alikuwa anafanya kazi BBC. Sasa ilikuwa kumpigia Salim Kikeke, bwana mrusha taarifa yangu ina mantiki. Goli si goli kweli linaonekana ni zuri. Kwa hiyo analipush laenda CNN. Kuonekana CNN sio big deal. CNN hata wewe unaonekana yaani hizi mic zako leo. Unaweza ukawa unafanya interview na mimi, unajua unaenda kuiposti Salamba TV. Kesho unakuja kuikuta CNN kulingana na kitu gani nimeongea. Kwa hiyo swala la kuonekana CNN sio swala la nini, washinde Puskas alafu nije niwapongeze nionekane wao kweli, mwambie Chama wewe mwanaume tu umetufunga goli ambalo limeshinda Puskas. Sio tu limeshinda, liingie tu hata kwenye kinyang'anyiro cha Puskas. Nipo nimekaa pale.
Chama kawaka.
Okello kawaka pia. Wewe unasema Chama kawaka na Okello pia kawaka.